Juni 13 mwaka 2020, Rais mteule wa Burundi Evariste Ndayishimiye amefika kwa ajili ya kutia saini katika kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha Rais Pierre Nkurunziza. Ndayishimiye ambaye alitarajiwa kuapishwa mwezi Mei mwaka huu, lakini mahakama ya kikatiba ya Burundi ikaamua kuwa rais mteule huyo aapishwe rais mara moja ili kuepusha kuwa na rais wa mpito katika taifa hilo. Na hii inakuja kwa sababu mapema wiki hii baada ya kifo cha Rais Nkurunziza, Burundi imeonekana kuwa na ombwe la uongozi. Kutokana na katiba ya nchi hiyo inaeleza kwamba spika wa bunge ndiye aliyetakiwa kuchukua nafasi hiyo kuwa rais wa mpito baada ya kifo cha Nkurunziza. Hata hivyo haikuwa hivyo, kwani Spika Pascal Nyabenda hakuapishwa mara moja, hali ambayo wachambuzi wametafsiri kama ni ishara ya msuguano ndani ya chama tawala cha CNDD-FDD cha nchini Burundi. Na taarifa kutoka katika vyanzo vya karibu zinaeleza kwamba Rais Pierre Nkurunziza amefariki kutokana na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Na nikumbushe kwamba taifa hilo linalopatikana Afrika Mashariki, wakati nchi nyingine zote zikichukua tahadhari dhidi ya virusi vya CORONA, Burundi waliendelea na kampeni za uchaguzi, na mataifa makubwa pamoja na shirika la afya duniani walikuwa wakilaumu kwamba Burundi haikuwa ikichukua tahadhari zile ambazo zilikuwa zikitolewa pamoja na miongozo iliyokuwa ikitolewa na shirika la afya duniani. Kwa update mbalimbali, kwa mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, na kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.